Na ndio sababu mimi nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, Sakaja, gavana wa Nairobi, anaketi chini na wizara ya Kawi, kwa sababu tumesema ya kwamba we must now turn Nairobi waste into energy. Ile Dandora ambayo iko pale, ile mlima ya takataka iko kule Dandora, tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi na tusafishe hiyo Dandora, kwa sababu hakuna vile takataka inaweza kuchukua ekari 80 katikati ya city pale. Inataka hata tujenge housing, hawa watu wa kutoka huko waishi hapo, weke huko affordable ama social housing. So tayari we are going to give the companies that are going to turn waste in Nairobi into energy. We are now negotiating with them a power purchase agreement so that we can buy power from the companies that are turning Nairobi's waste into energy. And that meeting is going on as I talk to you. Kwa sababu we must, this waste that is disturbing us, we want to create an economic activity for young people out of it and create energy at the end of the road out of it. So kazi yenu, na mtapata mwongozo as we move, ni kuhakikisha kwamba katika kila sehemu tunawaweka vijana pamoja, wale wanaweza, wale watatumia hii takataka kutengeneza biashara, ndio tuweze kuhakikisha kwamba this program is sustainable, kwa sababu ikikusanywa takataka na iwekwe pale, hata ikichukuliwa kesho imerundikwa ingine. Lakini kama kuna mtu anajua vile ya kuitumia kutengeneza biashara, sasa huyo mtu itakuwa ni shughuli yake, atakuwa hata analipia takataka kusema tafadhali mniuzie takataka. We will be in a good place. So takataka itaacha kuwa shida, itaanza sasa kuwa ndio mahali ya kutafutia riziki. That's what we want to do. Number three, number four, hii Nairobi tunataka kuifanya greening, kupanda miti. Hiyo riparian reserve yote tupande miti. Hizi vijiji zetu zote, kila chief, kila assistant chief, mzee wa mitaa, make sure your neighborhood tumefanya hiyo greening program. Duale ako na target ya Nairobi, si ndio? Ya kupanda miti Nairobi, na tutakubaliana na nyinyi, na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu most chiefs offices iko na nurseries ya miti. Tuendelee namna hiyo so that we can support you in making sure that we plant those trees. Number tano, the reason why we are engaged in this program ni kwa sababu wale watu kwanza niliwaeleza wale watu tuliwaambia wahame kutoka kwa vile zile corridors. Lazima pia wakati tunapanga housing ya Wakenya wengine, lazima hawa pia tuwashughulikie. Na nyinyi mnajua hizi corridors zote mahali mito iko huku kando ni wananchi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri, na hawa ndio mimi nataka tuwapatie decent housing. Nyinyi kama machief na wazee wa mitaa, unajua pale nyuma watu walikuwa wanasema hizi nyumba zikijengwa wadosi ndio wanakuja wanachukua, wananchi wanazama, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie na mnisikie kutoka kwangu, mambo tumebadilisha. Hii Nairobi na Kenya mzima, mambo ya wananchi kuishi kwa slum, mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, barabara hakuna, Na 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji ambazo hizo zinaitwa vitongoji duni. It is not right that 60% of our city live in slums. Mnanielewa jameni? Na wacha niwaeleze. Rais wa Singapore alikuja Kenya mwaka uliopita. Wakati Kenya tulipitisha National Housing Corporation Act, Singapore ilipitisha National Housing Corporation Act. Leo kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya mipango, Singapore 95% ya watu wa Singapore ni home owners. Watu wako na nyumba. Kenya 7 million people wanaishi kwa slums. Mnaona tofauti ile iko hii dunia? Na tulianza pamoja. Wale walichukua barabara wakajipanga. Leo kila mwananchi anaishi kwake, mahali kuna stima, maji, kila kitu. Hapa kwetu tulianza na kurudi reverse. Sasa wananchi milioni 7 wanaishi kwa slums. That we must get it right. Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulisukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa? Si tuwachane na hii kitu. Lakini jameni, as a nation, it must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision. It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu watu wana vijiji wa Mukuru walikuja kwa hizo manyumba wakaja wakaangalia wakasema, ala, hii ndio nyumba mnasema nitalipa shilingi 3,000 ama 2,500 niishi hapa na ikuwe nyumba yangu. Wakasema hata na sisi tuko tayari, hii nyumba ikiwa tayari mkuje mtujengee hata na sisi. That is the way we need to go. Sijui kama tunaelewana. Tukiwa Nairobi saa hizi tunajenga nyumba ambayo tumepatiana kandarasi 50,000. Saa hizi tumesema katika hii program ya restoration ya Nairobi River tumeweka kandarasi ya nyumba 40,000 ya kwanza ya social housing kusaidia wale watu walikuwa wanaishi pale na wale wanaishi karibu na hapo, na tutahakikisha ya kwamba ile pesa mwananchi analipa ya rent ya saa hii kwa ile nyumba ya matope, ile nyumba haina stima, ile nyumba haina hata mahali ya kupeleka sewage, utalipa hiyo pesa, lakini utaishi sasa kwa nyumba yenye iko na stima, maji na nyumba ambayo itakuwa yako. So hii ndio mpango yetu. So 5 things: restore our environment, create pathways and walkways using the labor that we are going to have, manage our solid waste and turn it into business, make sure that we plant and green the city of Nairobi, and provide housing for our citizens. Watu wengi hawawezi kuamini saa hizi kwamba itawezekana, kwa sababu watu wengi wanatembea ile Biblia inasema they walk by sight, wanangoja mpaka waangalie waone, oh, iko. Lakini kuna watu wanatembea na imani kama mimi. Tunaelewana? Unajua ukienda saa hizi pale Mukuru, uende uone zile manyumba zinajenga pale. Juzi nilikuwa hapo Kibra. Yaani watu ambao hawakuamini ya kwamba inawezekana. Wakati nilienda pale kuanzisha, watu walikuwa wanafikiri tu ni siasa tunafanya.
Lakini leo 14,000 housing units inaendelea hapo Mukuru, mahali watu wengi hawakuwa wanataka kuishi. Lakini I am telling you, watu watafurahia hiyo Mukuru. Na hii slum ya Kenya tutaibadilisha iwe ni estate, mahali wananchi wanaishi. And I am determined to change this country because it is the right thing to do. Na mimi nataka usaidizi yenu jameni, tubadilishe hii Kenya. Sijui kama mtanisaidia ama mnasema namna gani. Mtanisaidia? Yes, tubadilishe hii Kenya. Tubadilishe Kenya. It is possible. I want to tell you it is possible for us to change this country in our lifetime. We can have a different country where we can live in dignity. Na tunaweza kujis.